Kwani wewe umetukuka. Mungu pokea sifa, yale tuyaonayo tunashangaa. Wokovu uliotupa watu wako, amani uliyotupa watu wako, heshima uliyotupa watu wako, yale tuyaonayo tunashangaa. Wokovu uliotupa watu wako, amani uliyotupa watu wako, heshima uliyotupa watu wako, yale tuyaonayo tunashangaa.
Athari za mahusiano ya uchumba wa muda mrefu. Uchumba wa muda mrefu. Kwanza, huweza kufungua milango ya uasherati kwa wachumba. Mkishakaa muda mrefu, tukatesti, hamna, sio vizuri, sio vizuri. Siku mbili tatu, mara nguvu za kukataa zimeisha. Tayari mnakuwa tu waasherati. Leo wapi? Leo tukutane Kunduchi. Kesho mahali fulani, kesho kutwa mahali fulani. Basi. Na mkishaanza tu mambo ya kukutana kutana, kijana haoi tena. Kwa nini vijana hawawagi? Ndio hivyo, moja wapo ndio hiyo sababu. Anataka tu muda, apate muda wa kutosha wa kukutumia. Anakutumia, alafu anakuja kukuacha. Na hata akifanikiwa kukuoa, hata kuheshimu. Hata kuheshimu. Nitakuja kulizungumzia hilo ikifika mahali pake, lakini ujue tu kwamba ndoa za muda mrefu zinafungua mlango mkubwa wa uasherati, dhambi. Jambo la pili, athari ya pili ya ndoa za muda mrefu, uchumba wa muda mrefu, inaweza kupunguza kasi na kiwango chenu katika mambo ya Mungu. Kila siku tukutana leo bichi, maki kila Jumatatu mpaka Ijumaa wote mko kazini. Jumapili badala ya kwenda kanisani ndio muda wa maongezi, ndio muda wa kwenda kula nyama choma, ndio muda wa kwenda kula kitimoto. Ulikuwa muombaji, muda wa maombi umekaa kwenye simu kila dakika unataka uchati na mchumba wako. Kila wakati unaji selfie. Unajipiga selfie ile haraka sana usharusha. Umeniona hapo eh? Ngoja nikupige na ya kushoto. Umeniona hapo eh? Hii ndio ya nyuma nyuma sasa, umeiona eh? Utasoma neno kweli wewe? Utaomba kweli mpaka hapo? Saa ngapi? Ni mapicha, ni Facebook, ni WhatsApp, ni kuchati. Hakuna time na Mungu tena. Kwa hiyo uchumba wa muda mrefu una uwezo mkubwa wa kuua kiroho chako. Hiyo ni athari ya pili. Na athari ya tatu, inanyonya kiwango kikubwa cha nguvu za kihisia kati yenu. Kiingereza tunasema it is emotionally demanding. Hisia zenu nyingi zitanyonywa kwenye uchumba. Uchumba unanyonya nguvu kubwa. Yaani uchumba ni jambo zito, na ndio maana watu tunawaambia wanafunzi shika masomo kwanza, kwa sababu masomo ni jambo zito na uchumba ni jambo zito. Yaani huwezi kuyabeba yote mawili, ukabeba masomo ukabeba na uchumba, lazima moja litaanguka. Na mara nyingi masomo ndio linaanguka, linabaki la uchumba. Ndio maana tunawaambia vijana, maliza shule kwanza, usijiingize kwenye mapenzi, maana mapenzi ni mambo mazito. Sasa ukishakuwa na mchumba, ndio maana nikwambia usikubali kuchumbiwa au kuchumbia kabla ya ujawa tayari, kwa sababu kuna demands zinazo, uchumba una demands zake, una vitu ambavyo ni emotional. Achana na mambo kwanza ya fedha na nini, lakini emotionally, kihisia, muda mwingi unakuwa unamuwaza mchumba wako. Hiyo ni demand ya kwanza. Kuja mkesha, lazima upige simu kwanza. Kuna mwingine anatoka nje hapa anaongea naye kwenye simu, anaongea, ah bwana wewe ongea tu, ndo kwanza wanaimba tu sifa, Pastor Mitimingi hata hajafika, wewe tuendelee tu kuongea.
Badala yeye kujiunga na yeye kusifu, yeye asifu, yuko na mchumba kule nje. Emotionally demanding. Muda mwingi utakuwa unamwaza kilala. Kama una mchumba, usingizi ukikushika, dakika mbili tu unakoloma. Lakini ukishapata mchumba, kabla hujalala, hasa wadada, anachukua simu anafungua picha yake. Jofre wangu, Jofre wangu. Yaani kama uchizi. Badala ya kulala, simu iko pale, anamwangalia, anaichukua ile picha, anaita usoni pale, anaibusu, mwa. Good night my dear, mwa. Alafu mwisho anaichukua ile picha anaiweka moyoni, hebu pumzika hapa kidogo. Asoe moyoni mwako, badala ya kumweka Yesu, eti ndo unaweka picha ya Geoffrey pale. Ndio maana tunasema muda mwingi na demand emotionally. It is the emotionally demanding. Itachukua emotion zako nyingi, hisia zako, hutafanya kwa kazi inavyopasa. Juzi nilienda kwenye kibanda fulani, ofisi fulani, dada mmoja ananihudumia. Kidogo nimlalue, nikasema tu ngoja nimwache, bwana akanituliza. Kwa sababu yuko na simu smartphone, headphone ziko kwenye masikio, anaongea na mtu. Mimi mteja nimekuja, badala ya kukata simu, huku yule anamholdi, huku ananihudumia mimi, naongea kidogo kidogo, ananiambia tu kwa ishara. Yaani mimi ndio nimekuweka kwenye hicho kiti kazini hapo, unakula mshahara wangu. Mimi ndo nalipa hela za kazi ambayo unaifanya wewe, bosi wako anakulipa mshahara. Unaongea na huyo mchumba, sijui mpenzi, unaharibu kazi kwa ajili ya huyo. Yaani ile kitendo cha dakika moja kukata simu aongee na mteja haiwezekani. Mteja yuko pale na bado anaendelea kuongea naye. It will take your time. Emotionally demanding. Huna hakika huko aliko yuko salama, kila wakati simu. Baby, are you okay? Baada ya robo saa, are you okay? Baada ya nusu saa, are you okay? Jamani, ndio umekuwa wimbo wa taifa na kadhalika. Na jambo la nne, inaweza kupelekea mawazo yasiyofaa ya upinzani kutoka kwa ndugu, jamaa na marafiki. Uchumba unapokaa muda mrefu kupita kiasi, unaleta maswali kwa ndugu. Sasa wewe huyo mkomo yetu wenyewe vipi? Maana tunaona tu kila siku mapicha, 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 mapicha. Sio nataka ndoa. Sio nataka pilau hapa, anti. Tunataka pilau. Anti usiwe na wasiwasi, atakuja lini? Huu mwaka wa 7. Unakumbuka ulikujaga kuniambia kwamba umepata mchumba wakati niko na ujauzito wa nani? Wa fulani. Sasa hivi si yule pale yule anaenda shule yule. Wewe hujaolewa, yule pale mwenzako mtoto anaenda shule. Maneno yataanza kwa ndugu. Kwa hiyo utatengeneza upinzani. Acha upinzani hapo bado upinzani wa shetani. Wa ndugu tu kwanza. Watakuwa maadui zako kwa sababu tu ya distance. Maneno mengi sana. Lakini pia katika muda mrefu ambao mtakuwa mmekaa pamoja katika uchumba, utaanza kumzoea na kumchambua. Unajua hakuna mwanadamu ambaye hana madhaifu. Hamna. Kwa hiyo katika mwaka mmoja kuna mambo mengi utayaona na kuna mambo mengi hautayaona. Lakini katika miaka 7, wakati mlikuwa mnaanza uchumba ulikuwa unamuona safi. Lakini kila baada ya miaka inavyozidi kwenda, mara ukimwangalia unaona, hivi ile pua yake mbona kama kubwa sana. Kweli mke ndio kweli mzuri, mke mzuri, lakini ile pua nitapeleka wapi? Kwa Kwenye ile miezi ya kwanza kwanza ulikuwa uioni ile. Unamwangalia mdada wa watu, kila ukimwangalia sasa ndio anakuwa ndio mke wangu. Unaangalia, lakini ukifika kwenye pua amani inatoweka. Naye binti alikuwa anakupenda, alikuwa anakuita handsome, alikuwa na mwanzoni mwanzoni anakuona wa thamani. Sasa hivi kila akikuangalia anasema, hilo sikio kadishi. Kweli ndio mzuri, kweli ndio, lakini sasa lakini masikio yale yamezidi jamani, yale ni too much. Eti shoga unaonaje? Na shoga naye anaunganisha kwamba nakwambia na mtoto atakayezaliwa sasa ndio itakuwa hilo. Mwisho wa siku unaamua kumwacha. Unamtafutia visababu vya kumwacha. Unampa sababu zako nzuri. Lakini mashoga zako akikuuliza, we vipi kwani nasikia eti mmevunja nani? Umeachana na Geoffrey? Kwambia mwenzangu niliona masikio yale, hata shoga hivi, shoga wewe uyaonagi. Ndio amevunja uchumba. Hiyo inatokana na kufanya uchumba kwa muda mrefu, inaleta madhara hayo. Kuna msemo wa Kiswahili unasema, bata ukimchunguza sana, ukitaka kula nyama ya bata ufanyeje? Usimchunguze chunguze, yani usiwaze mambo ya matope, alipita kule kwenye lile shimo la maji taka, utamla. Usimchunguze chunguze sana. Na hiyo haimaanishi kwamba usifanye uchunguzi. Inamaanisha kwamba ukikaa muda mrefu, hata vitu ambavyo ulikuwa uvioni utaanza kuviona kama udhaifu. Hata vitu ambavyo vilikuwa sio udhaifu utaanza kuviona kama udhaifu. Na jambo la tano, athari ya tano, inaweza kusababisha uchumba kuvunjika kabla ya kuoana. Mmoja anaweza akakata tamaa, mwingine anaweza akaona anachoshwa, mwingine anaweza akajaribiwa akapata mwingine akaishia huko, uchumba ukavunjika. Na jambo la sita, italeta jeraha makubwa baina yenu, hasa baada ya uchumba kuvunjika. Utaleta ugomvi, hakutakuwa na kusalimiana. Ukiambiwa umuombee, utamwombeaje? Ukiambiwa muombee mchumba wako mliyevunja, aliyokuacha, ukipiga magoti unamwambia Yesu amfanye nini? Tinga tinga. Bwana, yale yanayojengaga barabara ile limpitie, muone kwanza. Ndio uko kwenye maombi hapo. Kwa hiyo uchumba ukivunjika mnakuwa maadui, na unaleta uadui kwako, unaambukiza na kwa ndugu zako na kwa wazazi na wakwake na wanani. Tayari mnatengeneza uadui ambao hauna maana. Kama ni kanisani, marafiki zako wanakuwa maadui zake pia, marafiki zake wanakuwa maadui zako pia. Tayari hata ndani ya kanisa pia mnaleta division kwa sababu tu ya kuvunja uchumba uliokuwa umekaa muda mrefu, na ambao utaanza kuona aibu kwa ndugu zako walikuwa wanakujua una mchumba, sasa unaanzaje kurudi tena? Umepata mwingine. You are not trusted. Kila mtu anasema huyu tushamzoea. Alituleteaga kijana hapa sijui miaka mingapi, eti leo sijui kamleta Mwarabu, sijui leo kamleta nani. Hebu kwenda huko. Maneno ya ndugu, utajisikia aibu, utajisikia maumivu ya kumwaga siri. Nimeorodhesha mambo mengi, utasikia maumivu ya kupoteza muda, mmepotezeana muda, mmepoteza pesa na vitu mbalimbali katika process za uchumba, maumivu ya kumwaga siri zako zote, hata zile za ndani. Wakati wa uchumba mmejiachia, umemwagia siri zako zote, anakujua in and out, hata vitu ambavyo wazazi wako hawavijui yeye anavijua. Najua dia, haya mambo yalishapita, lakini kwa sababu yeye ni mpenzi wangu, mchumba wangu, mtarajiwa mume wangu, ngoja tu nikwambie ukweli. Ile mimba nilitoa mimba ya fulani mwaka fulani kabla ya wewe, sijui nikafanya hivi na anakueleza vitu vingi ambavyo baba hajui kama alikuwa na mimba. Kumbe ulishatoaga na mimba, kumbe ulishafanywaga na hiki na hiki na hiki na hiki. Kwa unajikuta umemwaga siri zako nyingi, alafu mkishaachana anaenda anawanongoneza vijana wote kanisani. Eh bwana, nimesikia unataka kumchumbia yule. Hivi unajua historia yake yule? Hey, niulize mimi hapa. Niulize mimi hapa. Kwanza kwa taarifa yako nikupe siri. Yule ana kovu.
Pale vijana wanaanza kuambiana, bwana, nasikia ana kovu, nasikia ana kovu, usioe pale. Aliliona wapi? Kule. Siri zako zote anazo. We ukijua kwamba ana siri zako, itakuumiza psychologically, kisaikolojia utaumia sana, utateseka sana. Kila ukimwona utakuwa unajua anajua siri zako. Kila ukimwona utakuwa unaona anajua makovu yako. Sababu mpaka mliulizana, hey, hivi hili kovu ulifanyaga nini hapa? Akamwambia, shangazi mkali, nilikuwa nakaa na shangazi yangu, nakwambia siku moja sio nilivunja chupa yake. Yaani alichukua maji ya moto akanitoa sketi akanimwagia huku. Ndio unaona nimeshona shona, ilibidi wakatekate nyama za huku kwenye makalio, ndio wamezibaziba, ndio haya unaoyaona hapa. He, pole. Atakuwa anawaambia vijana, msiyaone yale makalio vile, kuna makovu mpaka kwenye makalio. Kwa hiyo itakuumiza kumwaga siri zako, lakini pia utaona aibu kwa ndugu zako na kadhalika. Lakini pia inaleta bad records, inajenga rekodi mbaya kwamba ulichumbiwa ukaachwa, ulichumbia mkaachana, ulichumbia mkaachana, ulichumbia mkaachana. Unatengeneza CV mbaya ya kuchumbiwa na kuachwa, kuchumbiwa na kuachwa, kuchumbia na kuachwa, kuchumbia na kuachwa. Na jambo la saba na la mwisho katika hilo jambo la kwanza, kuendesha uchumba wa muda mrefu ni gharama kubwa. Ni gharama kubwa. Ndio maana nakwambia usichumbie kabla kama hauko tayari, kwa sababu kuendesha uchumba wa muda mrefu una gharama. Safari za kwenda mara kwa mara kumuona mchumba wako, hela zinatumika. Mitoko, outing, kila weekend, mara leo twende huku, mara leo twende huku, hizo ni hela zinatumika ambazo ungekuwa unazikusanya kwa ajili ya kufanyia maendeleo, ungefanya mambo makubwa sana. Vocha unazozitumia kwenye bando kwa ajili ya kupiga na kuongea na mchumba ni nyingi sana kwa mwezi, hizo ni hela. Sasa zidisha mara miaka 7, ukija kupiga mahesabu ushajenga kagorofa, lakini ndio zimeishia kwa mchumba ambaye naye kakutosa. Mawasiliano ya kila siku, tumiana zawadi, mara leo sijui birthday umepeleka keki, mara leo sijui Valentine umepeana sijui nini, mara leo saluni sijui umefanya nini na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni mada ya kwanza katika yale mambo 7. Hilo jambo kwa refu kidogo, muda wa kuchumbiana na athari zake. Umeelewa mpaka hapo? Umeelewa mpaka hapo?